Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema inaendelea kupeleka huduma zake zikiwemo za upimaji viwanja na ramani za majengo kwenye kanda ili kupunguza msongamano katika eneo moja. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Yamungu Kayandabila amesema huduma zote zitatolewa katika kanda ili kuboresha utendaji wa wizara hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Bakari Mwarabu.
Tayari baadhi ya mikoa na wilaya kwa kushirikiana na wizara zimeanza taratibu za awali za kuainisha maeneo ambayo yanahitaji hatua za haraka za upangaji upya wa maeneo hayo. Mpango huu ni mzuri kwani utawezesha wananchi kukaa kwenye maeneo
Mwishoni mwa juma, wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na wafanyakazi wa wizara hiyo wanakutana kujadili mambo yanayohusu wizara.
la thamani. Kupitia mpango huu makazi ya wananchi yatatambuliwa rasmi.
Mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni katibu mkuu wa wizara hiyo anaeleza namna Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ilivyojipanga kufanya kazi zake.
Kazi kubwa hapa ni kutoa huduma kwa wepesi. Sasa tunataka kubadilisha kidogo jinsi tunavyofanya kazi. Kama mnavyofahamu, mtu anatoka Tunduma kwa mfano, au Tunduru au Kibondo, anakuja kufuata ramani Dar es Salaam, sasa hivi Dodoma. Sasa tunataka kupeleka huduma hizo kwenye kanda. Kwa hiyo kama ni ramani, kama ni Mwanza, basi iko kwenye kanda yetu ya kanda ya Ziwa. Kama ni kanda ya Kusini, kila kitu kinafanyika Mtwara. Kama ni nyanda za juu kusini, Mbeya. Kama ni magharibi, Tabora pale kwa kuanzia. Kwa hiyo watumishi kama unavyoona tutakavyokuwa ambavyo tulivyo pale Dodoma, kwamba waziri yuko pale, naibu waziri, katibu mkuu, naibu na wengine kwenye kanda zetu, tunataka watumishi wote wafanane na namna hiyo.
Nao baadhi ya wajumbe wa baraza hilo wakaelezea mikakati yao ikiwa ni pamoja na kuboresha utendaji kazi katika mwaka 2017 2018.
Kwa hiyo kwa upande wa afya kwa wizara hatuna tatizo hilo, na huwa tunatembelea mpaka wagonjwa kwa kushirikiana na daktari wetu wakiwa majumbani na mahospitalini.
Kama mnavyojua kwamba Wizara ya Ardhi kwa karibu miaka 8 imeanzisha ofisi za kanda sehemu tofauti tofauti, na kanda ya Ziwa ikiwa ni mojawapo. Kwa yale malengo ya kikazi ya mwaka wa fedha wa 16-17 kwa kila kanda ambayo ilikuwa yanawasilisha kwa kila mwezi, hii ni sehemu yake kuona kwamba kila kitengo au kila kanda imefikia kwa kiwango gani, lakini pia matatizo ya kawaida tu ya watumishi kwenye kanda husika yanawasilishwa hapa.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na taasisi zake tayari wametii agizo la Rais John Magufuli la kuhamia mkoani Dodoma. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Bakari Mwarabu.
Dar es Salaam.